Na mtazamaji, aliondoka nchini mwaka wa 2010 kuelekea Rwanda alikoanza kama mchuuzi.
Hata hivyo, zaidi ya miaka 10 baadaye, William Macharia aliyekuwa afisa wa kilimo kaunti ya Nyeri sasa amekuwa mkulima wa kupigiwa mfano nchini Rwanda kutokana na ustadi wake wa kilimo cha mboga na matunda.
Na Steve Shitera alipata muda na Macharia kwenye ziara katika shamba lake eneo la Bugesera.
Huku baa la njaa likizidi kutatiza mataifa ya bara Afrika,
Indeterminate variety of tomatoes.
shughuli za kilimo katika taifa la Rwanda zinapigwa jeki na juhudi za serikali kupitia teknolojia na ruzuku ya pembejeo. William Macharia alihamia taifa la Rwanda mwaka 2010
Nika decide ni kuje kujitafutia opportunity huku Rwanda ama Burundi, but nilikuwa na bahati kukuwa rafiki yangu alikuwa anajua na rafiki mwingine ambaye nikaribisha. Hapo ndipo nilianza kujitafutia riziki, nikiuzisha viatu hizi za Kimaasai za wanawake, nikituma CV zangu nilipata opportunity kufanya kazi na Balton Rwanda. So most of my Saturdays I would go in the north province of Rwanda to train young students how to grow vegetables.
na huu ukaufungua ufanisi wake katika kilimo biashara.
You begin by learning about what the market needs, and that has been very helpful to us. Hapa kuna hizo vitu vya cartel, kila kitu inaenda kwa mstari ulio na kila kitu inawekwa wazi. Kwa hivyo unajua pahali yuko na pahali utaenda. Mwezi wa Januari tumeweza kuuza kilo 3,000 za sweet pepper. Tumeanza kuuza elfu kama sita za nyanya, na pia tunafikiria ku set up something like this back to our home county, ili tuweze kufaidi community yetu pia kwa ujuzi ambao wa hii kilimo ya kisasa ambayo unatumia nafasi kidogo, maji kidogo na pia mavuno ni mengi.
Kutoka Narumoru, Kenya hadi Rwanda, William Macharia amebadilisha taswira ya kilimo katika taifa hili kabisa, na anasema kwamba Kenya ina mengi ya kusoma kutokana na mfumo wa kilimo katika taifa hili la Rwanda.
Watu wawekwe kwa groups ama cooperatives waweze kulima kilimo ambayo kila kitu infrastructure, subsidies za fertilizer, seeds, agronomic support zinaletwa pamoja, zitaweza kusaidia wakulima na kuweza kuonyesha tunaweza manage hiyo shida ya njaa katika taifa letu.
Baba huyo watoto watatu ambaye alihitimu kama mwalimu ni mfano mwafaka kwamba chanikaye kwenye mpini hafi njaa.
Wameweza tufunge.
Steve Shitera, runinga ya Citizen, Bugesera, mkoa wa Mashariki, Rwanda.